Russia Today yasema Ulaya imekuwa koloni la Marekani katika kadhia ya Ukraine. Chaneli ya televisheni ya Russia Today imeeleza katika ripoti yake ya uchambuzi kuhusu maandamano ya kupinga vita yaliyofanywa na watu kote barani Ulaya kwamba Ulaya imekuwa koloni la Marekani katika kadhia ya Ukraine. Nchi za Magharibi na hasa Marekani zimezidisha mashinikizo ya vikwazo dhidi ya shirikisho la Russia na kuipatia serikali ya Kiev kila aina ya silaha nyepesi na nzito, hatua ambayo si tu haijasaidia kuhitimisha vita vya Ukraine bali imechochea na kukoleza zaidi moto wa mapigano katika nchi hiyo. Ugo Mati, mhadhiri wa chuo kikuu, amesema katika mahojiano na kituo cha television cha Russia Today kwamba tangu vilipoanza vita vya Ukraine, Italia ikiwa ni mwanachama wa shirika la kijeshi la NATO imetoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, lakini sidhani kama hatua hizi zina maslahi kwa Italia na NATO. Mati ameongeza kuwa vita hivyo vinayanufaisha makampuni ya kutengeneza silaha tu nchini Marekani kama vile Lockheed Martin, na kwamba wanaonufaika na vita hivyo ni makampuni yanayotengeneza silaha na zana za kivita. Mhadhiri huyo wa chuo kikuu nchini Italia amedokeza kuwa Marekani ina hamu kubwa ya kuendeleza vita, na kwa sababu ya maslahi hayo, jitihada zote zilizofanywa kwa ajili ya kuleta suluhu zimeyoyoma. Wakati huo huo, Ulaya haipati manufaa yoyote, lakini kila inachokifanya ni kwa ajili ya maslahi ya makampuni ya utengenezaji silaha ya Marekani. Vifurushi hivyo ni pamoja na euro milioni 900 za msaada wa kijeshi. Aidha, serikali ya Rome imepanga kutoa mafunzo ya kijeshi kwa vikosi vya Ukraine. Hata hivyo, tangu mwaka jana kumekuwa na maandamano mengi nchini Italia ya kupinga upelekaji silaha na zana za kijeshi nchini Ukraine. Mnamo mwezi Novemba, maelfu ya watu walimiminika kwenye barabara za mji mkuu wa Italia, Rome, kutaka kukomesha upelekaji misaada ya kijeshi nchini Ukraine. Waandamanaji walitangaza kuwa hatua hiyo inaathiri uchumi wa nchi yao. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vifaa vya NATO vilivyotolewa kwa vikosi vya serikali ya Kiev vinashindwa kufanya kazi vizuri katika hali ya hewa ya ndani ya jeshi la Ukraine, na inajaribu kutumia wahamiaji wakuu wa Sovieti kuondoa majeruhi katika uwanja wa vita. Luteni Kanali mstaafu Andrei Marochko amesema Jumatano. Anasema kwa sababu ya uhaba mkubwa wa vifaa maalum na uwezo duni wa nchi kuvuka ulioonyeshwa na wabebaji wa wafanyakazi wa kivita wa magharibi, wanamgambo wa Kiukraine wameanza kutafuta uwezekano wa kupata MLTB za Sovieti kwa vitengo vyao vya matibabu, afisa Lugansk People's Republic alisema akinukuu data ya kijasusi ya Urusi. Wafanyakazi wa matibabu wa Kiukraine kwenye uwanja wa vita wanajaribu kukubaliana na maafisa wa vitengo vingine juu ya kubadilishana vifaa au kuomba wahamishaji wakuu wa madhumuni anuwai angalau kwa kipindi cha matope. Kwingineko, mashambulio ya kudumu ya wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo lililo karibu na kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia ni ugaidi wa kimataifa. Yevgeny Balitsky, kaimu gavana mkuu wa Zaporizhzhia, amesema katika kumbukumbu ya miaka 37 ya ajali ya nyuklia ya Chernobyl. Anasema leo ni kumbukumbu ya miaka 37 ya ajali iliyotokea kwenye kituo cha Chernobyl, kinu cha nyuklia, tarehe ya huzuni kwa CIS nzima, wakati kwa dakika moja ulimwengu ulijipata ukingoni mwa janga la nyuklia. Afisa huyo aliongeza kuwa janga kama hilo haliwezi kurudiwa. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wakati hayo yakiendelea, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning amesema Jumatano kwamba pande zinazohusika katika mzozo wa kijeshi nchini Ukraine zinapaswa kujitahidi kupunguza hali ya wasiwasi badala ya kuongeza mafuta kwenye moto huo. Anasema kuhusu mgogoro wa Ukraine, wahusika wanapaswa kupunguza hali ya wasiwasi badala ya kuongeza mafuta kwenye moto na kukuza suluhisho la kidiplomasia kwa mzozo huo badala ya kuzidisha hali hiyo, alisema akijibu ombi la kutoa maoni juu ya hatua ya Uingereza kusambaza makombora ya mizinga ya uranium iliyopungua kwa vikosi vya jeshi la Ukraine. Waziri wa nchi wa Uingereza anayeshughulikia majeshi James Heappey alisema katika jibu la maandishi kwa swali la mbunge wa chama cha Alba Ken MacAskill kwamba mizinga Challenger 2 inayotolewa na Uingereza na risasi za uranium DU zilizoisha zilizotolewa kwa Ukraine sasa ziko chini ya udhibiti wa wanajeshi vikosi vya Ukraine, na Wizara ya Ulinzi ya Uingereza haifuatilii maeneo ambayo duru za mitambo hiyo zinafukuzwa na AFU nchini Ukraine. Kulingana na Heappey, hakuna wajibu kwa Uingereza kusaidia kuondoa duru za uranium zilizopungua zilizorushwa kutoka kwenye mizinga Challenger 2 na vikosi vya jeshi vya Ukraine. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Jeshi la Ukraine litaanzisha mashambulizi yake baada ya Mei 2 mvua itakapoisha, mwanzilishi wa Wagner PMC Yevgeny Prigozhin amesema. Anasema ni nini kinatokea kwa mashambulizi ya Ukraine? Mvua inanyesha leo. Mvua ya mwisho inatarajiwa Mei 2.
Wiki nyingine inahitajika kwa upepo kukausha udongo. Baada ya hapo jeshi la Ukraine litakuwa tayari kusonga mbele. Je, Mei 9 kuharibu likizo? Labda ndio au labda la, alisema akijibu swali la vyombo vya habari. Jibu la Prigozhin liliweza kuchapishwa kwenye mitandao yao ya Telegraph. Aliongeza kwamba jeshi la Ukraine liko tayari na liko tayari. Mashambulizi ya Ukraine hayaepukiki. Uwezekano wa kushambulia dhidi ya Ukraine umejadiliwa kwenye vyombo vya habari kwa miezi kadhaa na tarehe tofauti zimetajwa. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilisema hapo awali kwamba uvumi wa wazi wa nchi za magharibi kuhusu shambulio linalokaribia la Ukraine ulionyesha kuhusika kwao moja kwa moja katika mzozo huo. Kwingineko, Prigozhin kuna jambo lingine ambalo ameliongeza. Anasema wakati vita vya umwagaji damu vikiendelea huko Artemovsk, mji unaojulikana nchini Ukraine kama Bakhmut, idadi kubwa mamluki wanaozungumza Kipolish wameingia mjini. Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner, amesema. Anasema vitengo vya adui vilivyofunzwa vyema sasa vinatupwa Bakhmut. Hotuba ya Kipoland siku nzima. Wakati nilikuwa nikisema kulikuwa na mamluki wachache, sasa kuna idadi kubwa yao. Vikosi maalum vya Ukraine, vita vya umwagaji damu vingi vinaendelea, alinukuliwa akisema kupitia vyombo vyake vya habari. Anasema tutadumu huko Artemovsk kwa wiki nyingine mbili au tatu, mradi tu kuna angalau risasi moja kwenye jarida la bunduki, Prigozhin aliendelea kusema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Prigozhin pia ameongeza jambo lingine. Njia panda muhimu za Artemovsk inayoitwa Bakhmut huko Ukraine bado hazijachukuliwa chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi, lakini vitengo vya Urusi tayari viko karibu nayo. Anasema njia hii ya barabara bado haijachukuliwa na sisi tuko karibu nayo, alisema akitoa maoni juu ya habari kwamba vikosi vya Kirusi vimekaribia kuchukua udhibiti wa Artemovsk kufikia njia muhimu za jiji. Kulingana na channel ya Telegraph ya vyombo vya habari vya Prigozhin, mfanyabiashara huyo pia alisema kwamba hata ikiwa vikosi vya Urusi vitadhibiti njia panda, kutakuwa na tiki kwa vikosi vya Ukraine kwa sababu barabara zinabaki magharibi katika eneo la Ivanovsky. Anasema wao ni wabaya, ni wagumu, tunawapiga kila siku, lakini adui anaweza kutupa akiba, Prigozhin alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vikosi vya jeshi la Ukraine vinatuma tena vikosi vitatu pamoja na brigedi moja ya anga karibu na Orekhov na Gulyaypole. Wanatarajiwa kuwasili kabla ya mwisho wa wiki hii, Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Are Together with Russia, amesema Jumatano. Anasema usambazaji upya wa wapiganaji wa Kiukraini kwenye sehemu ya mstari wa mapambano karibu na Orekhov na Gulyaypole sasa unaendelea. Alifafanua kuwa vikosi hivi vya Kiukraini vinatumwa tena kutoka Pavlograd katika mkoa wa Dnipropetrovsk na vile vile kutoka mkoa wa Poltava ambapo brigedi za 46 na 116 zimefungwa kabisa. Siku ya Jumatatu, Rogov alisema kwamba Ukraine imeongeza kundi lake la vita katika ukaribu wa moja kwa moja na mstari wa mawasiliano karibu na Gulyaypole hadi wanaume 12,000. Kwingineko, wanajeshi 40 wa Urusi wamerejea kutoka kifungoni kufuatia mazungumzo yaliyofanyika, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imewaambia waandishi wa habari siku ya Jumatano. Wanasema mnamo Aprili 26, kama matokeo ya mchakato wa mazungumzo, wanajeshi 40 wa Urusi ambao walikabili hatari ya kifo wakiwa utumwani walirudishwa kutoka eneo lililodhibitiwa na serikali ya Kiev. Wanajeshi walioachiliwa watapelekwa Moscow na ndege ya usafirishaji wa kijeshi ya anga ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wanachama watatu kutoka Jamhuri ya Watu wa Lugansk wameachiliwa kwa kubadilishana wafungwa, mkataba makubaliano yaliyofanywa kati ya Urusi na upande wa Ukraine. Victoria Sidorkova, mchunguzi wa haki za binadamu wa Lugansk People's Republic, amesema Jumatano. Wakati hayo yakishika kasi, vikosi vya mashambulio vya Urusi vimeendelea kuteketeza wanajeshi wa Ukraine na mamluki huko Artemovsk, huku askari wa miavuli na wapiganaji wa kusini wakitoa uungaji mkono wao upande wa siku iliyopita wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.